Jambo ambalo tumekusudia kuambia ambalo linahusiana na klabu ya Al Hilal ambayo inakuja hapa Tanzania. Tayari msafara wa awali kwa maana advance party imeshawasili, na itafanya nini kwa muda gani, basi tutawaeleza ratiba moja mpaka mwisho. Lakini niseme tu kwamba kumekuwa na uhusiano chanya baina ya Simba na Al Hilal, kwa maana uhusiano wa kirafiki. Nyote mnakumbuka msimu uliopita kwa maana mwaka jana tuliwaita hapa tukacheza nao, tukacheza ama tukashiriki kwenye Simba Super Cup, na mwaka huu na wao wakatualika tukaenda nyumbani kwao Sudan tukacheza mechi za kirafiki pale Al Hilal, Simba pamoja na Asante Kotoko. Kwa hiyo tupo kwenye mwendelezo wa urafiki baina ya Al Hilal na Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote juu ya uhusiano huu kati ya Simba na Al Hilal na faida zake, nimpe nafasi mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aeleze kinaga ubaga juu ya hili, juu ya uhusiano huu na faida yake, na baada hapo tutakwenda kumsikiliza El Fadil, na mwisho kabisa tutataja ratiba nzima ya Al Hilal katika kuja kwao, kucheza kwao na kuondoka kwao hapa Tanzania. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kuweza kushirikiana na ninyi leo asubuhi hii. Maelezo yako ya awali naamini yanakidhi kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambayo wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa. Shirikisho la soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao yeye ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa.
Kikosi cha Al Hilal kitawa 25 majira ya saa 6 mchana, Na rafiki tarehe 26 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo wa pili itakuwa ni Januari 31 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi. Na mchezo wa tatu utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili dhidi ya Mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya tatu. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Na Robertinho, kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari, manake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Singida atakuwa amesharejea kazini.